Bana, kesho ndio dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Mambo ni mazuri na maandalizi yako vizuri kabisa. Sasa tayari nina taarifa haya hapa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambapo wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, na mimi tayari nina majina hapa kulingana na taarifa ambayo imetoka, imeorodheshwa hapa, na mimi nitakwenda kuwatajia wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Kumbuka kwamba Facebook pamoja na Instagram nitafute kwa jina la Chicharito JR Presenter. Na hapa ninakwenda kukutajia sasa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho, dabi ya Kariakoo. Golikipa Metacha Mnata bado anaendelea kuwa nje ya kikosi cha Yanga. Hii ni kutokana na namna ambavyo imekuwa ni ngumu kwa upande wake kuingia kwenye kikosi, lakini pia kutokana na masuala ya kinidhamu kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi. Master Gamondi amekuwa hana masiara pale mchezaji ambapo anafanya matendo ambayo yanakuwa si ya kinidhamu, amekuwa anaweka nje na ndicho ambacho amekifanya. Hivyo ataendelea kusubiri kwa upande wa golikipa Metacha Mnata. Lakini pia Kibwana Shomari, huyu ndiye ambaye alisema kwamba kazini kwake kuna kazi, na kweli kuna kazi kweli kweli. Hii ni kutokana na uwepo wa Yao Yao, amekuwa akimfanya mchezaji huyu kuto kupata nafasi ndani ya kikosi, na hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha Yao Yao, hivyo anaendelea kukosekana ndani ya kikosi. Lakini pia Gift Fred naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa upande wa Gift Fred tunafahamu pia moja mchezaji ambaye imekuwa ni ngumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga. Naweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi moja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mgumu baada tu ya kusajiliwa, lakini mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Lakini pia Abubakar Salum Shwaboy, hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Abubakar Salum Shwaboy atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo, naye pia ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara ndani ya kikosi cha Yanga, haswa ni kutokana na namna ambavyo kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Miguel Gamondi haoni matatizo yoyote. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwa upande wa Abubakar Salum kupata nafasi. Lakini pia Faridi Maliki Musa, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi. Huenda pia wana Yanga wakawa wamemiss, lakini ndio hivyo, mambo yanabadilika kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi. Amekuwa hamtumii mchezaji huyu, naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao walifanya yale masuala ya utovu wa nidhamu kwa upande wa Farid Mussa, na ndio maana pia naye akaondolewaga, lakini baadaye akarejeshwa. Lakini pia taarifa ni kwamba Dennis Nkane naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho. Dennis Nkane mambo yamekuwa ni magumu naye pia kwa upande wake kuweza kupata nafasi. Lakini pia taarifa ni kwamba Crispin Ngushi naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, unaona kuna tatizo? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.